Katika watu waliotajwa hapa wawili ni Alhabib Al-Allama As-Sayyid Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait na Al-Allama Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir. Hawa ni katika ulamai wakubwa wa Afrika Mashariki, na mwisho wao wote walifilia Unguja. Walikufa mwaka 1343. Na yatosha katika ukubwa wao ni namna alivyoandika Sheikh Abdullah bin Saleh Al-Farsi katika kitabu chake Ulamai wa Afrika Mashariki, ya kuwa hapajapatepo Unguja kukanyagwa na wanazuoni au na mwanachuoni mkubwa kama Al-Habib Ahmad bin Sumait, na hapajapatepo Unguja kukanyagwa na walii mkubwa kama Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathiri. Na kwa munasaba twaalikwa na twaombwa kwa mwaka huu kuhudhuria katika ziara za hawa wanazuoni wawili ambao kwamba itafanywa Zanzibar, Unguja, kwa kutimiza miaka 100. Ikifika Shaabani tarehe 13 ndiyo kufikisha miaka 100 ziara ya Sheikh Abdullah Bakathir, na ikifika Shawwal tarehe 14 ni ziara ya kusherehekea kufikia miaka 100 ya Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait. Na huku kwetu ikifika Shawwali tarehe 14 ndiyo ziara na hauli ya kusherehekea miaka 100 ya babu yetu Al-Habib Abdullah bin Said bin Salim Al-Bidhi. Al-Habib Abdullah na Al-Habib Ahmad walikufa siku moja, mwaka mmoja, tarehe moja. Kwa hivyo wote hawa washerehekea miaka 100, na Sheikh Abdullah Bakathir naye asherehekea miaka 100. Kwa hivyo sote twakumbushwa na twaalikwa inshallah twende Unguja ili tusherehekee na wao inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya ulamai kama hawa, na Mwenyezi Mungu atupe nafahati zao, na Mwenyezi Mungu atupe nadharati zao inshallah taala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.